Mara nyingi huwa ni rahisi sana kukosoa na kulalamika, lakini mimi leo nataka nipongeze madaktari. Tarehe 28 Julai last week, Ijumaa, mwenzangu mmoja alipata ajali ya bodaboda na nilipata nafasi ya kumkimbilia. Ilikuwa ni usiku mida ya saa 7, lakini kitu nimeona kwenye hospitali zetu za serikali pale Mwananyamala pamoja na Muhimbili iligusa sana moyo wangu. Niliona namna ambavyo hospitali zetu ziko very organized. Yaani kiukweli nilishangaa. Nilishangazwa na namna ambavyo hospitali ya Mwananyamala waliopokea mgonjwa majeruhi, namna walikuwa very organized. Hawakuhitaji hata kuhusika kwa ndugu, maana majeruhi waliwasili pale bila ndugu zao, waliokotwa na wasamaria wema. Waliwatibia wale wa ndugu vizuri kwa upendo na kwa umakini, namna ambavyo waliwatibia bila kudai kwanza fedha. Kila kitu kilienda. Nilishangaa sana kuona kwamba ndani ya nusu saa mgonjwa ameshapokelewa, wameshamwattend, wamempa huduma ya kwanza, ashapelekwa kwenye x-ray, ameshapigwa x-ray na CD imetoka, imerudi, majibu yamepatikana. Wale vijana pale wakasema hizi kesi za dereva wa bodaboda na huyu abiria wake wote wanatakiwa kupewa referral kwenda Muhimbili. Yaani ndani ya lisali moja mpaka barua ya referral, na ni usiku wa saa 8 saa 9. Barua ya referral imeandikwa, hakuna mtu amepewa ongo kwa sababu hata ndugu za wale bodaboda hawakuwepo. Na wakatoa ambulance. Mimi sikujua bwana kwamba hata ambulance ya serikali kumbe hailipiwi. Wakatoa ambulance na daktari wa kusindikiza majeruhi wale wawili bodaboda pamoja na yule abiria ambaye mimi ndio alikuwa ndugu yangu. Lakini tulivyoenda Muhimbili kule ndio the best kama Ulaya. Kule Moi the way walikuwa wamepokelewa, wamekuwa attended. Yaani unaona kabisa hata daktari akikwambia blaza kaa pembeni tunamhudumia, moyo unaridhika. Mimi nimeguswa kwamba kumbe Tanzania kuna mahali tunafanya vizuri, tunasonga. Hongera kwa madaktari, hongera Wizara ya Elimu ya Afya. Heko nyingi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
MamaYukoKazini.